Audio Jungle. Audio Jungle.
Maandalizi kwetu naweza kusema yako vizuri. Tunashukuru tumeshajipanga na tayari uandikishaji tumeshamaliza jana. Lakini bado nirudi nyuma labda kwa upande wa TAMISEMI kuhusu kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha. Mheshimiwa aliyepita naweza nikanukuu kidogo kauli zake kwamba sio wa haki, ila tunasema tufunike kombe mwanaalamu apite. Kwa sababu vitu vingi sana vimekuwa na changamoto. Tukirudi nyuma tena katika upande wa wanawake, baada ya kuona hii changamoto kubwa, ina maana sisi sasa tuliwajibika kama vyama vya siasa kuwafuata watu katika majumba yao, kuhamasisha waende wakaandikishe. Lakini wengi sana walikuwa kuna changamoto za kukataa, kwa sababu wanasema uchaguzi miaka yote tunachagua, lakini bado hatuelewi viongozi tunaota, yani hawaelewi. Tunaenda katika uchaguzi, tumekosa nafasi ya kuanza kushirikishwa, kuhamasisha wananchi, tunakuja kupeana siku chache. Tumeenda nazo siku chache, tumepokea kwa sababu tunaambiwaga tunajenga nyumba moja vitu tofauti. Na tunashukuru kwa nafasi ya wanawake, tumejipanga, tuko tayari, kipenga kimeshalia, tutaenda kuchukua fomu tuingie katika.
Kumekuwa na shida ya wanawake kuto kushirikishwa kwenye uchaguzi. Wewe kama mwenye katibu wa jukwaa la wanawake, unatuhakikishia ni wanawake watajitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi huu?
Na kuhakikisha wanawake watajitokeza wengi, kwa sababu tayari tulikuwa na kazi nyingine ya ziada. Baada ya kuhamasisha, tukawa na kazi ya kuhamasisha tena wanawake waingie katika kugombea. Lakini mwanasiasa anatumia busara na kauli za ujenzi wa taifa letu. Basi wengi wamejitokeza na wengi wamekubali. Tupo nao, tunashiriki nao na tunaingia katika kinyang'anyiro cha ugombea serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Asante mwenyekiti. Wito wangu kwa wanawake ni kwamba kujitokeza kwa wingi. Wanawake kwenda kugombea nafasi za uchaguzi kama nafasi yangu kwenye chama. Kwa sababu wanawake tuna majukumu mengi sana nyumbani ya kuyafanya. Tukisema majukumu mazima ya taifa, basi asilimia chache kabisa yako kwa baba, lakini mengi yako kwa mama. Sisi ni watendaji wakuu na sisi ni jeshi kubwa. Wanawake tumejitokeza kwa wingi na tuendelee kujitokeza kwa wingi, tuendelee katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini bado pia niombe TAMISEMI, huu uchaguzi tunauingia tukiwa tuna shingo upande, shingo yetu haijakaa sawa, kwa sababu wametuwekea masharti mengi ya kutufanya tuweze kushindwa kwa haraka katika hizi ngazi za chini. Tumeomba nafasi ya kupunguza masharti, lakini wanapokuja siku zimeenda, muda ni mchache, na bado nakuja kuleta taarifa zao sio kwa wakati. Tunajipanga saa ngapi, tunaingia katika vifungu kurekebisha saa ngapi, tunafanya majukumu yanayotakiwa katika TAMISEMI saa ngapi. Ila kwa sababu tayari tuna nia kama wanawake, tuna nia kwenye uongozi na tuna nia kubadilisha serikali, kusimama nayo. Basi naweza kusema wanawake tumejitokeza, na naomba wanawake wengine wajitokeze katika kuwania nafasi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Audio